Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kwa vizuri ya mitandao kimitandao ya kijamii. Naona watu wengi mashabiki wameamua kumpinga Mange Kimambi baada ya kumsifia kwamba mwanadada Hamisa anajua jinsi ya kupamba nyumba lakini nyumba inaonekana classic, inaonekana iko vizuri, tofauti na kwa Zari the Boss Lady ambapo Zari amejaza makolokolo mengi ndani, halafu kiangalia havina maana yoyote, yani kama vile duka, nyumbani kwake ni dukani, yani duka la urembo. Sasa anamwambia kupamba nyumba itakuwa upambe very simple, lakini nyumba ipendeze kama ambavyo Hamisa amefanya. Lakini watu wengi wanamwambia kwamba wewe unasifia tu ili uweze kupata chochote, lakini ukweli ni kwamba hata Hamisa huenda anatamani nyumba yake iwe kama ya mwanadada Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari ni kiboko kweli kweli jinsi ambavyo amepangilia nyumba yake. Lakini Mange anakuambia kwa jinsi ambavyo ile nyumba ya Zari ilivyo, hadi huwa anahisi kichwa kinakuwa kinauma. Yaani akiangalia sio kama da, yani kichwa kinakuwa kinamuuma kabisa. Sasa huyu mwanamke jinsi makolokolo ilivyojaa ndani, vitu vingi vimejaa, kwa kweli inakuwa haipendezi. Mange Kimambi kuja kaposti video ya Mama Mobeto, sorry kidogo niseme Mama Dangote, Mama Mobeto akiwa nyumbani kwake, akaja kwamba nyambafu nitieni vitu kinao aje aone nyumba zinavyokuwa decorated, tasteful na class. Nyumba ya Zari inanipaga headache mimi. Yaani decoration ya nyumba ya Zari unaweza kudecorate nyumba zingine tano. Yaani nyumba imejaa makolokolo, sijui anaishije mle ndani bila kunywa dawa za kuumwa kichwa kila baada ya dakika mbili. Nyumba iko busy, imejaa decoration mpaka basi. Yaani ni mshamba mama mzachema nyambafu. Leo mpaka tumepona ndani kwa Hamisa Mobetto. Yaani mliokuwa mnasema ndani kwake hana furniture ndio maana haonyeshi ndani mpo. Haya, tuwe wa kweli. Kuna star gani wa kike TZ nzima anaye mwenye decoration kwake ana nyumba nzuri kama ya Hamisa Mobetto? Lakini hapa sasa kama ila Mange na wewe Zari ana testi bwana. Yaani hapo kwa Hamisa nikipiga hesabu decoration zote cheap sana, ziko very cheap. Vistuli hivyo vimewekwa hapo katikati ya makochi vinauzwa 220,000. Seriously. Nimeviweka mimi kwangu, mimi nimeviweka jikoni kwangu. Hivyo ukija kwenye folonya za 12,000, yani Mange serious kabisa, hujui decoration hiyo. Tembo decoration inauzwa 60,000. Yani mimi hapo nikikadiria hakuna nilichoona cha ajabu zaidi. Zari ana test jamani, decoration zake ni very expensive. Unajua gharama ya ginger jar dada Mange? Haya, hebu ni kuache, Zari knows how to decorate bwana. Sasa hayo maua ya kwenye vest za 50,000 kwa 50,000 mengi ya nini? Mange, hebu tuache bwana, Zari ni kiboko, usijaribu kulinganisha na Zari hata kidogo. Wasema na wewe ulivyo decorate nyumba yako usemeje? Jamani, kuna watu nyie mna nyumba kale se sio maarufu. Yani huyu Mange anapenda sifa tu, watu hawajui hata decoration za bei. Angekuwa amedecorate hata kama ulivyofanya wewe, basi tungesema kweli Hamisa ameupiga mwingi. Kwa hiyo watu wamejaribu kwenda kwa huyu mwanamke ambaye yeye of course ni naona ana followers wengi sana, lakini inaonekana hana jina, sio staki vile. Ameonyesha jinsi kwake palivyo, of course pako very classic, na mimi nilijaribu kupita naona kweli pamepambika kweli kweli, pako vizuri mno, tena vizuri kweli kweli. Huyu dada hongera sana kwa kweli, ni miongoni mwa watu ambao sio mastaa, lakini kwao pako vizuri, pamepambwa, pamepambika kweli kweli. Yuko safi sana huyu dada, ndio maana amemkosoa Mange Kimambi akimwambia kwamba wewe Mange Kimambi acha kumsifia huyu mtu hana lolote. Sio kwamba alafu sio kwa Hamisa, aseme kwa kina Hamisa, manake wanakaa hapo wote mpaka wajukuu. Wasema kwamba nenda kwa peji yake apigeni kipenzi, utaona ni nzuri mno. Wasema kaposti, nenda kaone kwenye peji yake, mtoto kajaliwa, sema umeumia sana, kasema ukweli. Wasema kwamba jamani, mwambie huyo dada kweli amejua kutunyosha. Yeye amekosoa, lakini pia ana maisha mazuri. Hakuna kitu sipendi kama kumwingiza Zari kwenye mambo ya Hamisa. Unataka kujibu upate cha kuandika, watu walipe kwenye app kigagula, wewe mpuzi.
Zari ni kiboko yako Mange kwa kila kitu. Unapambana kuhakikisha unamtoa kwenye njia, lakini my friends, Zari ni kiboko. Wasema hii ni very cheap decoration. I would choose Zari's house million times over this fake China decoration. Yani mimi siwezi kuchagua vitu ambavyo ni fake, lakini Zari yeye ana vitu ambavyo ni classic. Misa tunampenda sawa, hatukatai, ila kwa Zari ni kuzuri bana. Da Mange usituchoshe. Dada mkuu bwana, yani Hamisa hampati Zari hata kidogo, hata robo. Sema ukisifia kitu hata bumunda waweza lita mkate. Kwa Zari pako kusafi na vitu vyake ni vya thamani sana. Kwa Hamisa hata vitu vya thamani havipo, hata kwa Harmonize ni pazuri mno. Wasa kwamba you will never price your Hamisa without Zari's names. Soma are they in competition? So kwamba jamani, yani shida Zari kaingiaje hapo? Yani Zari ulinganishe na vitu vya Hamisa, hata Hamisa mwenyewe ana akili hawezi. You will always lie to your followers. Maybe Zari was the one that broke Hamisa's hearts and not Diamond. Jamani, Zari kweli alinganishiwe na nyumba yake, palinganishiwe na huyu. Kila mtu ana test yake. Wewe kama umempenda nyumba ya Hamisa ni wewe, lakini kiukweli mimi naweza nikasema kwamba mapambo ya huyu mwanamke ni very cheap. Binafsi sijaona kitu cha kunishtua moyo ndani kwa Hamisa Mobetto, ni pa kawaida sana. Hata wafanyabiashara wadogo wadogo wamemzidi. Hebu mwambie ukweli, usimpe sifa ambazo sio sifa zamani. Tunasema kwamba tuanzie kwa pazia, hata hii ni ya kulinganisha na Zari. Kweli wewe una chuki na Zari mno. Yaani vitu vyenyewe ni cheap sana, gharama yake ni ndogo mno. Zari mwenye nyumba decoration yake kwenye nyumba yake na upambaji, naomba usijaribu kumgusa kabisa. Samahani sina utimu, ila hii decoration ya Hamisa kwa kweli haina ushawishi wowote na wala hamfikii Zari hata kidogo. Nyumba ya Zari utaifananisha na hiyo takataka? Jamani, hebu acheni. Hata kama ni kumchukia mtu sio hivyo sasa. Yaani ung'ang'anize kitu kiwe wakati hakiko hivyo. Kwa hiyo wanamwambia aache maneno maneno. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini na sisi tupata, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you, wasiusimie again.